أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وبعد. Ndugu zangu mashekhe, kina baba, kina mama na nyote mliohudhuria, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu almaula subhanahu wa ta'ala fi kitabihi almajid: ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Katika kikao chetu cha leo ambacho kitakuwa ni kikao cha 25 katika mlolongo wa vikao tulivyoviita Wajue Mashia kama maudhui yetu. Kikao hiki chenye jina la Wajue Mashia, sababu yake kubwa ni haya maneno ya Mungu yaliyopo katika Suratul Hujurat aya ya 13. Mwenyezi Mungu anaposema, enyi watu, hakika sisi tumewaumbeni nyinyi kutokana na mwanamume mmoja ambaye ni Adam alayhi salam na mwanamke mmoja ambaye ni Hawa, alafu tukawafanyeni ni mataifa tofauti, wazungu wa Afrika, weupe, weusi, shuuban, tukawafanyeni ni dini tofauti, yule Muislamu, yule Yahudi, yule Hindi, yule Budha, yule Mkristo, waqabaila, tukawafanyeni vile vile ni makabila tofauti. Wale ni Wazaramu, wale ni Wanyamwezi, wale ni Wabondei, makabila tofauti. Lakini si makabila tu, la, madhehebu tofauti. Wale ni Mashafii, wale ni Mahambali, wale ni Mahanafi, wale ni Mamaliki, wale ni Zaidi, wale ni Dhahiri, wale ni Shia. Kabaila, madhehebu tofauti. Lakini kinachotakikana ni nini? Hikma ni nini? Litaarafu, ili muweze kujuana. Haya ndiyo makubwa, ili muweze kutambuana. Kwa nini mtambuane? Kwa sababu nyinyi Min dhakarin wa untha, mnatokana na asili moja, mnatokana na asili ya mama mmoja, mnatokana na asili ya baba mmoja, ndiyo asili yenu. Bali zaidi ya hivyo, ukija kwa Waislamu, mtume wao mmoja ambaye ni Muhammad bin Abdullah, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ndiyo mtume wao, ndiyo mtume wa Mashia, ndiyo mtume wa Masuni, ndiyo mtume wa Maibadhi, ni huyo huyo mmoja, ni Muhammad bin Abdullah, hakuna mwingine. Kitabu chao kimoja ambacho ni Qur'ani tukufu, la yaatihi albatil, ambacho hakiwezi kujiwa na batili ya aina yoyote, ndicho kitabu chao, kimeandikwa na kusimamiwa ni mtume mwenyewe katika uhai wake, mpaka mtume anaondoka duniani ameikusanya Qur'ani yake, ipo salama salmini. Mtu mwingine ndo akauliza, lakini mbona tunaambiwa Uthmani aliyekusanya ni Sayyidina Uthman? La, alichokifanya khalifa watatu Uthman bin Affan, yeye alikopi kutoka kwenye kopi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akachukua kopi nyingine, kopi 10 akazigawa kwenye miji ya Waislamu. Ndicho alichokifanya Uthman. Lakini Qur'ani imekusanywa wakati wa uhai wa mtume mwenyewe. Kwa hivyo huu mpangilio wa Qur'ani unaouona kuanzia Suratul Fatiha mwanzo mpaka Suratul Nasi mwisho ni mpangilio na usimamizi wa Mtume Muhammad kwa maelekezo ya Jibril alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Hii ndio itikadi ya Waislamu. Kwa hiyo Mungu wao mmoja, kitabu chao kimoja, mtume wao mmoja. Hakuna Muislamu anayesema kwamba Mungu kuna wawili. La, Mungu mmoja, Allah, ambaye lam yalid, hakuzaa, walam yulad, hakuzaliwa, walam yakun lahu kufuwan ahad, hafanani na chochote, laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, hafanani na chochote. Hii ndio itikadi ya Waislamu, Mashia na Masuni. Si hivyo tu, min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, akawafanyeni ni dini tofauti, ni madhehebu tofauti, ili mjuane, madhehebu zenu zitambuane. Suni amjue Shia, Shia amjue Suni. Si hivyo tu, na zile nguzo nzito na muhimu za Uislamu zote wanashirikiana wanadini hao, watu wa madhehebu hizo. Waislamu wote wanashirikiana, Mashia, Masuni, wote wana shahada mbili, wote wana ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Lakini si hivyo tu, Mashia na Masuni wote wanasimamisha swala tano: adhuhuri, alasiri, magharibi, isha na asubuhi. Magharibi ya Mashia ndiyo magharibi ile ile ya Masuni, ni rakaa tatu. Isha ya Mashia ndiyo ile ile ya Masuni, rakaa nne. Asubuhi ya Mashia ndiyo ile ile ya Masuni, rakaa mbili. Adhuhuri ya Mashia ndiyo ile ile ya Masuni, rakaa nne. Alasiri ya Mashia ndiyo ile ile Ya Masuni rakaa 4, swala zile zile. Na alhamdulillah Mashia na Masuni wakiswali wote wanaelekea kibla. Kibla cha Waislamu hakiko Karbala. Hakiko Karbala wala hakiko Irani kwa Mashia. Kibla cha Waislamu wote kiko Makkatal Mukarrama, nchi iliyojiita kwa jina Almamlakatu Larabiyatu Saudiya, Saudi Arabia kwa lugha ya Kiswahili chetu. Kwa hiyo hata Wairani Mashia Bwana Mputa, hata Wairani Mashia wakiswali hawaelekei Karbala, wanaelekea Saudi Arabia kwenye Alkaaba. Naomba nibadilishe lugha hapa. Yani pamoja na ugomvi na kutokuelewana kwa Saudia na Irani, lakini hao Wairani wenyewe wakiswali hawaelekei Karbala, wanaelekea kule kule Saudi Arabia wanakogombana nako. Alafu hao wote wanakusanyika kwenye uwanja wa Arafa, wanafanya ibada ya hija kwa pamoja. Hatujawahi kusikia hija ya Masuni wala hija ya Mashia. Hija ni moja tu. Mashia wote wanaokwenda hija, na miaka ya nyuma idadi ya mahujaji wengi walikuwa ni Mashia, kwa wale wanaofuatilia mambo. Hawa wote ibada wanafanya moja. Hakuna Arafa ya Mashia na Arafa ya Masuni, sijaona. Na aliyeona naweza kunyanyua mkono akatuthibitishia hapa. Hakuna Arafa mbili ya Masuni na Mashia, wala hakuna sa'i kutembea kati ya Swafa na Marwa, hakuna ya Mashia na Masuni, ni sa'i moja. Kubusu Hajarul Aswad, Mashia wanalibusu na Masuni wanalibusu. Haya, Hajarul Aswad, jiwe jeusi. Sintomsahau Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, aliposimama kwenye hija yake ya mwisho akasema maneno yake mazuri ya kufurahisha, akasema inna dima'akum wa amwalakum haramun haramun alaykum kahurmati yaumikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Nyinyi mliokusanyikana hapa hija maneno makubwa haya. Nyinyi mnaohiji kwa pamoja, damu zenu ni haramu, kuuana wenyewe kwa wenyewe ni haramu. Maneno haya Mtume anayasema kwenye hija yake ya mwisho. Wamekusanyika mahujaji. Mahujaji hao wanaokusanyika leo ni Masuni na Mashia. Mtume kila siku ile anasimama. Yani haya maneno Mtume yako hai, si yamekufa. Haya maneno kila mwaka Waislamu waweke kwenye vichwa vyao. Mtume amesimama pale mbele anawaambia inna dimaakum haramun alaikum, ni haramu kuuana wenyewe kwa wenyewe. Mali zenu ni haramu. Hakuna mtu anatoa fatwa akasema mali ya Shia ni halali au mali ya Suni ni haram. La, kama ilivyokuwa siku yenu hii ya hija ni siku kubwa, ni siku ya hishma, kama ulivyokuwa huu mwezi ni mwezi mtakatifu, mwezi mkubwa, kama ilivyokuwa mji huu wa Maka ni mji wa haram. Angalia virozo na maajabu haya maneno ya Mtume. Sijui kama yanaeleweka haya maneno ya Mtume haya. Mtume anasema hapa Maka, la uqsimu bihadha albalad, huu mji wa Maka, wa anta hillum bihadha albalad, la, mji huu, fi baladikum hadha, mji ule wa Maka, haramu ile ya Maka ni haram kumwaga damu. Jamani, kunguni si mnamjua? He? Kunguni mnamjua? Kunguni kumuua pale Maka ni haram. Kunguni, kiroboto, mbu, Hawa ni haramu, nzi kumuua ni haramu, na ukimuua pale unalipa kafara, unachinja kondoo mzima, kondoo wa dola 300. Kwa nini? Kwa sababu kumwaga damu ni haramu kwenye mji ule, kwenye mwezi ule, miezi mitakatifu, miezi minne, minha arba'atun hurum, kuna miezi minne mitakatifu, hiyo ni haramu kumwagwa damu. Haya ni maneno ya Mtume kila siku ya hija, kila mwaka wa hija, maneno haya yanatajaddad, yanajirudia. Waislamu waweke kwenye kichwa chao. Mtume amesimama pale ala naqatihi alqaswa, juu ya mnyama wake Kaswa, amesimama anatoa habari hizi. Darasa la Wajue Mashia malengo yake ni linataaraf, ni tujuane, tuondokane na tuhuma nyingi zilizoenezwa dhidi ya Waislamu Mashia ambazo la wujuda laha, hazipo aslan. Nakumbuka moja katika tuhuma ambapo kuna wazee wamewahi kututembelea Kigogo. Kwa bahati nzuri tukawabeba tukaenda nao kwenye msikiti wa Wahindi pia, Makoja Mashia wenzetu mjini. Sasa wanaelezea baadaye, wanasema hawa wazee walikuwa wanatokea mikoani. Wanazee wanasema, shekhe, sisi tulipokuja Kigogo kitu cha kwanza tulichokuwa tunakitafuta ni mahala palipoandikwa Abubakar na Umar na Uthman, hapo nyinyi mnakanyaga kanyaga kila siku. Yani kutoka kuna tuhuma huko kwamba Mashia kuna sehemu wameandika majina, jina la Abubakar, Umar, Uthman, kazi yao kila siku wanapakanyaga hapo mahala. Wazee alhamdulillah tukawatoa Kigogo tukawapeleka na mjini kwa Wahindi, labda huku kwa Waswahili, huku kwa Wazaramu, huku labda kuna usuni usuni kidogo, tukawapeleka kwa Wahindi. Asema mimi nilipofika kitu cha kwanza alikuwa anapeleleza yale majina. Malengo ya darasa hii ni watu wajuane. Watu wakijuana watavumiliana kwa tofauti zao walizokuwa nazo, na watajua kwamba kumbe hizi tofauti zilizopo ziko ndani yetu, ziko katika asili yetu, yani si kitu kigeni, ni kitu kumbe hizi tofauti ziko ndani ya Quran, ziko ndani ya Sunna, kumbe ziko ndani ya rai za masahaba. Katika tofauti hizo ni masala ya udhu, udhu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye ametawadda, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, miaka isiyopungua 23, lakini Waislamu wametofautiana katika masala ya udhu. Na moja ya sehemu waliotofautiana Waislamu ni kwenye miguu katika udhu. Je, miguu katika udhu inaoshwa au miguu katika udhu inapakwa? Sasa ithibiti kwamba miguu inapakwa, yani inithibitikie mimi kwamba miguu katika udhu inapakwa, imthibitikie mwenzangu msuni kwamba miguu inaoshwa. Je, hiyo ni sababu ya sisi kuvutana na kugombana na kukufurishana? La. Kwa hiyo watu wamevutana katika masala ya udhu. Mashia wao kulingana walivyoelewa mambo yafuatayo, wametoa fatwa kwamba katika udhu miguu inapakwa badala ya kuoshwa. Ushahidi wao wa kwanza Mashia ni Qur'ani tukufu. Naomba tuisome Suratul Maida aya ya 6. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq Wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'baini, enyi mlioamini, pindi mtakaposimama kuiendea swala, mnapotaka kuswali, osheni nyuso zenu na osheni mikono yenu mpaka kwenye vifundo viwili, na pakeni maji vichwa vyenu na miguu yenu. Naomba nirudie hii aya hapa, haya maneno haya, wamsahu biruusikum wa arjulakum. Wamsahu, na pakeni maji, biruusikum, baadhi ya vichwa vyenu, wa arjulakum, na miguu yenu. Narudia tena, wamsahu, pakeni, biruusikum, vichwa vyenu, wa na arjula, miguu yenu, arjulakum, miguu yenu. Aya hapa haina masala ya kuosha, na kila aliyejaribu kuzungumzia kuosha hapa basi alizungumzia rai binafsi, ni rai, lakini si kwa Qur'ani ilivyo. Qur'ani dhahiri yake ni kupaka. Huenda ukasema lakini shekhe, kuna nahau hapa. Mimi sishughuliki na nahau, mimi nashughulika na Qur'an. Mimi najua Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameteremshiwa Qur'an, hakuteremshiwa nahau, hakuteremshiwa nahau. Lakini hata hiyo nahau pia, haya, ala kulli hal, twende haya, hata hiyo nahau pia haisaidii hapa kuosha mguu, haisaidii. Kwa hiyo aya ni sarih, iko wazi mno kwamba mguu katika udhu unapakwa na wala hauoshwi. Watu wengine wanapata tabu, lakini sasa shekhe, utaosha vipi wakati mguu huu unakanyaga kanyaga vumbi, unakanyaga kanyaga kinyesi, una uchafu? Haya ni masala mengine. Masala ya kukanyaga kinyesi, kinyesi unakiondoa tu. Wewe unapokuwa na kinyesi kwenye mkono wakati wa udhu, unaondoa kwanza kinyesi, unaondoa kinyesi, unaosha. Na hivyo hivyo kama miguu ina vumbi, miguu ina najisi, ondoa najisi, kausha miguu, ukimaliza paka. Ndivyo Mungu anavyosema. Lakini pia nataka nieleweshe hapa, tujue kwamba masala ya udhu, jamani, masala ya udhu ni tahara, ni tahara. Tahara hii ni tahara ya kiroho, si tahara ya kimwili. Yani awalan, asasi na asli ni tahara ya kiroho. Kinachosafishwa ni roho, kinachotaharisha ni roho, ni nafsi, sio mwili. Kwa sababu ingekuwa ni mwili, ha? Kwa sababu ingekuwa ni mwili, aliyoko shambani anapiga matuta, anatoka jasho, amevaa nguo zimechafuka zina vumbi, ananuka jasho, asingeruhusiwa kuswali. Lakini aliyoko shambani analima, vumbi limemjaa mwilini, ukifika muda wa swala, Allahu akbar, Allahu akbar, inatakikana achukue udhu pale pale alipofanyaje, pale pale alipowaswali, pale pale alipowaswali. Tena ile ardhi ndio vizuri zaidi ya sujudi pale, juilat liya al-ardu masjidan wa tahura, ardhi imefanya kwangu ndi msikiti. Usisubiri kwamba mpaka nende msikitini. Swala ikikupata hapo hapo ulipo unaswali. Imekupata kwenye gari, imekupata kwenye baskeli, imekupata hapo hapo unaswali. Hakuna kwanza mpaka nifike msikitini. Masala mengine hapa. Juilat liya al-ardu masjidan wa tahura. Kwa hiyo ingekuwa tahara ya udhu ni tahara ya mwili, ingekuwa mwenye jasho mpaka akaoge kwanza, mpaka akaoge, lakini la, haogi. Aliyekula samaki wa kunukia harufu mbaya, hakupiga mswaki, Na wala hakuosha mkono na sabuni. Ukifika muda wa swala inatakikana aswali. Amepata maji ya kuoga kuondoa vumba la samaki? Hakupata. Ni tahara ya kiroho, roho ndo inasafishwa pale. Kwa hivyo kulingana na Qur'ani, Maida 6, wamsahu biruusikum wa arjulakum, pakeni maji vichwa vyenu na miguu yenu. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, ambao walimuona Mtume akitawadha, akichukua udhu, ima wamemuona kwa mato yao, kwa macho yao, au wamemsikia maneno yao Mtume akifanyaje? Mtume akipaka wakati wa udhu, wala sio kuosha. Ima wamemuona kwa mato yao au wamemsikia. Na mimi nitakunakilia hapa baadhi ya hadithi na maneno ya masahaba walivyomuona Mtume na walivyomsikia. Hilo jambo la pili, dalili ya pili. Dalili ya tatu ya Mashia ni maulama na maimamu kutoka kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wanaoitwa Ahlul Baiti. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ambao Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani aliwataharisha akasemaje? Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Hakika hapana vingine, Mwenyezi Mungu anataka kuwataharisheni enyi ahlul baiti na kuwaondosheni aina zote za uchafu na mapungufu na kuwafanyeni watu mliokuwa tahara. Watu hawa waliosifiwa ndani ya Qur'ani wameufunza udhu wa Mtume Muhammad, na udhu walioufunza walifunza udhu wa kupaka miguu, hawakufunza udhu wa kuosha miguu. Hii dalili ya tatu ya Mashia. Lakini dalili ya nne ya Mashia ni maneno ya Mtume kwenye hija yake ya mwisho na sehemu nyinginezo, alivyosimama Mtume akawaambia Waislamu, mimi ninawaachilieni vizito viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu na ahali baiti wangu. Kitabu cha Mwenyezi Mungu na ahali baiti wangu na kizazi changu. Mkikamatana na hivyo viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu na ahali baiti wangu, hamtopotea milele. Cha kwanza ni kitabu cha Mungu, cha pili ni ahlul bait. Mkikamatana na hivyo viwili hamtopotea. Na Mtume hakutosheka na hapo tu, huenda wakatokea watu wakaanza kutafsiri ahlul bait ni akina nani. Mtume anasema ametuachia ahlul bait, labda ahlul bait ni watu wa Madina. La, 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 Mtume mwenyewe akawabainisha ahlul bait wake. Huenda akatokea mtu akasema hawa labda ni maimamu wa maimamu wanne. Mwenye Mtume ametokea akaweka wazi ni akina nani hao ahlul bait. Mtume mwenyewe akawabainisha kwamba hawa ahlul bait aliyowaacha ni maimamu 12, ni maamiri 12, ni makhalifa 12. Ya Rasulullah, uliwataja kwa majina? Naam. Haiwezekani mtume aondoke asiwataje kwa majina, aliwataja kwa majina. Wa kwanza wao ni nani? Ni Sayyiduna Ali. Wa pili wao ni nani? Sayyiduna Al-Hasan. Watatu wao ni nani? Sayyiduna Al-Husain. Wanne wao ni nani? Sayyiduna Zainul Abidin. Watano wao ni nani? Sayyiduna Muhammad bin Ali al-Baqir. Wasita wao ni nani? Sayyiduna Jaafar bin Muhammad as-Sadiq. Wasaba wao ni nani? Sayyiduna Musa bin Jaafar al-Kadhim. Wanane wao ni nani? Sayyiduna Ali ibn Musa ar-Ridha. Watisa wao ni nani? Muhammad bin Ali al-Jawad. Wa kumi wao ni nani? Ali ibn Muhammad al-Hadi. Wa 11 wao ni nani? Hasan ibn Ali al-Askari. Wa 12 wao ni nani? Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhim. 12. Hawa ndiyo maimamu, ndiyo maamiri, ndiyo makhalifa. Na Mtume mwenyewe akasema wazi wazi, alaikum bisunnati. Hadithi tunaimba kila siku, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidina min ba'di addu alaiha binnawajidh wa iyyakum wa muhdathati lumur fa inna kulla muhdathatin bid'a sheikh wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin. Alafu angalia virozo hii hadithi ya maajabu kweli kweli. Hadithi inazungumzia makhalifa khulafa urashidun, alafu inazungumzia habari ya bid'a, yani something very, yani very very urgent, yani something very very intelligent. Kamataneni na makhalifa wangu, lazimianeni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu baada yangu mimi. Wang'ang'anieni kwa meno yenu, wakazeni kabisa, washikeni, msiwaache. Wanachokisema kichukueni, mkiwaona tabia yao zichukueni tabia zao, waigeni. Wanakulaje, wanatembeaje, wanalalaje, ibada zao kamateni, msiwaache makhalifa waongofu hawa. Alafu virozo na maajabu na kasiba, msizushe zushe mambo Sheikh Said, kwa sababu kila kinachozushwa ni bida. Kuzushwa nini? Kwa sababu wako Wazaramu watasema makhalifa si 12 ni 4. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, msije mkazua zua. Mtume mwenyewe amekushasema al-khulafau min ba'di 12, makhalifa baada yangu ni 12. Na ukenda kwenye Sahihu Muslim kwa itikadi ya ndugu zetu Ahlusunna, asahu lkutubi ba'da alqurani alkarim, kitabu sahihi baada ya Qurani. Sisi Mashia hatuna kitabu sahihi, ni Qurani tu peke yake. Sisi kwetu Alkafi sio sahihi yote, kuna hadithi sahihi na dhaifu. Man la yahdhuruhu lfaqihi, kuna hadithi sahihi na dhaifu. Tahdhibu tahdhib, kuna hadithi sahihi na dhaifu. Alistibsar, kuna sahihi na dhaifu. Vitabu vinne vya hadithi vya Mashia maarufu si sahihi vyote. Ndugu zetu Ahlusunna vitabu viwili ni sahihi, Bukhari na Muslim. Sasa hiyo Muslim, mlango Kitabul Imarat, babu nnasu tabiu liquraish, hadithi hizo zimejaa. Maimamu baada yangu ni 12, makhalifa baada yangu ni 12. Wa iyakum wa muhdathati lumur, msije mkazua mkaja mkatengeneza makhalifa waongofu ni wanne, 12. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kinachozushwa ni bid'a. Narudi kwenye maudhui yangu sasa. Makhalifa hawa 12, maimamu hawa 12 tulioachiwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na Qur'ani, wao wamefunza udhu. Udhu walioufunza katika miguu ni kupaka na wala si kuosha. Mwisho, huenda mama hapa ukaniambia, lakini mbona shekhe, sisi tumesoma kule madrasa kwenye kitabu kinaitwa Bulughul Maram. Bulughul Maram kule kuna hadithi kwamba Mtume alikuwa anaosha mguu, lakini vile vile kwenye Bukhari kuna hadithi inayosema kwamba Mtume alikuwa anaosha mguu. Sasa hapa shekhe unasema kupaka mguu, mbona unatuchanganya? La, siwachanganya kina mama. Hadithi zinazosema kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ali alikuwa akiosha mguu, hadithi hizi kwanza kiasi kikubwa ni dhaifu, nambari 1. Lakini nambari 2, zile ambazo zipo ni sahihi, zile zilizoko ambazo ni sahihi zinapingana na hadithi sahihi zinazosema kwamba Mtume alikuwa akipaka mguu. Kwa hivyo tuna magurupu mawili ya hadithi zote sahihi. Gurupu la hadithi linasema Mtume alikuwa anaosha, gurupu linasema Mtume alikuwa anapaka. Na zote za Mtume. Haya tunafanyaje? Lazima tuzitafutie dawa, lazima tuzitafutie dawa. Dawa ya kwanza tuangalie ni gurupu lipi linakwenda sambamba, linawafikiana na Qur'an. Maida 6 imetuambia wamsahu biruusikum wa arjulakum, pakeni maji vichwa vyenu na miguu yenu. Kwa hivyo hadithi za kupaka zinakwenda sambamba na Qur'ani, Maida 6. Kwa hiyo hatuwezi kuzichukua za kuosha, lazima tuchukue za kupaka. Ila kwanza. Lakini la pili, masahaba wa Mtume Muhammad waliomuona Mtume anachukua udhu vipi na anasemaje, zinasema kwamba wamemuona Mtume akipaka. Kwa hiyo kitendo cha masahaba, kuona kwa masahaba kunafanya za kuosha zinaanguka. Hilo la pili. Lakini la tatu ni maimamu wa kizazi cha Mtume Muhammad, Ahlul Baiti masharifu ambao kuwapenda ni lazima. Qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Maimamu wa kizazi cha Mtume ambao kuwapenda Mungu anasema mimi siwatakeni mnilipe chochote, nachokitaka ni almawaddata fil qurba, ni mkipende tu kizazi cha Mtume, ndicho ninachotaka mimi. Hawa wamefunza udhu wa Mtume, akiwemo al-Imamu al-Baqir na al-Imamu Sadiq, walikuwa wakifundisha udhu kwamba mguu unapakwa na wala haukoshwi. Nne, katika kuzipa nguvu hadithi za kupaka ni Ahlul Bait, hadithi ya vizito viwili, nimewachilieni kitabu cha Mwenyezi Mungu na Ahlul Bait, mkikamatana navyo hamtopotea. Ahlul Bait wamefunza udhu wa kupaka, sio udhu wa kuosha. Kwa hiyo hili linatilia nguvu kuchukua hadithi za kupaka, sio za kuosha. Lakini mwisho, Suratul Maida ni katika sura za mwisho kushuka na aya zake ni katika aya za mwisho kushuka. Hatuna aya nyingine iliyoshuka ya udhu baada ya aya ya 6 ya Maida. Kwa hivyo kama kulikuwa na habari ya kupaka, kama kulikuwa na habari afwan ya kuosha baada ya Maida 6 kushuka, Imefuta habari zote za kuosha, zimekuwa hizi ni mansukh, zimefutwa. Maida 6 ndiyo iliyofuta, ni nasikh. Kwa hivyo vigezo hivyo vitano vinatilia nguvu ya kuchukua hadithi za kupaka mguu na wala si kuosha mguu. Kabla ya kuingia kwenye nukta nyingine, napenda nikumbuke maneno ya mmoja katika mashekhe wakubwa tu. Aliwahi kunitamkia akaniambia, kwa kweli ukisoma hadithi za Mtume na aya hakuna shaka ya kwamba mguu unapakwa katika udhu, lakini mimi nasikia kigegezi. Sijui naeleweka, naomba nirudie tena. Yaani ukisoma hizi hadithi na aya hupati shaka ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi alikuwa akipaka mguu, lakini mimi nasikia kigegezi. Nini kusikia kigegezi? Yani nimezoea, yani sasa yani nisikia mzito kweli kweli, yani miaka yote 40 napaka naosha, alafu leo ghafla. Kwa hiyo anasikia kigegezi. La, si hivyo. Katika hadithi tulizozinakili kutoka kwa masahaba wa Mtume na tabi'in, ima wamemuona Mtume au wamemsikia Mtume. Tulinakili hadithi ya kwanza ilikuwa ni hadithi ya Busr ibn Sa'id. Hadithi hii ya Busr inaeleza kwamba khalifa watatu Uthman ibn Affan alitawadha mbele za masahaba wa Mtume, alipofikia kwenye miguu miwili, wa masaha biraasihi wa rijlaihi, akapaka Uthman kichwa chake na miguu yake, akapaka kichwa chake na miguu yake. Hadithi ya Busr. Hadithi ya pili iliyoinakili ilikuwa ni hadithi vile vile ya Himran. Anaeleza Himrani kwamba Uthmani alichukua udhu wa Mtume, alichukua udhu mbele za masahaba wa Mtume. Katika udhu aliochukua Uthman, masaha biraasihi wa dhahara qadamaihi, alipaka kichwa chake na juu ya migongo ya miguu yake miwili. Sayyidina Uthman bin Affan. Hadithi ya tatu tuliyonakili ilikuwa ni hadithi ya Abdallah ibn Zaid al-Mazini. Bwana huyu anasema Mtume alitawadha, alafu alipofika kwenye kichwa na miguu, wa masaha ra'sahu wa rijlaihi, akapaka kichwa chake na miguu yake miwili. Hadithi ya nne ni hadithi ya Matar. Bwana huyu anasema tulikuwa tumekaa kwenye kikao, kwenye genge, tuseme genge la kahawa, tumekaa kwenye genge la kahawa, ghafla akaja bedui. Bedui akamwambia Ali, Ali, naomba unionyeshe udhu wa Mtume. Ali akamtuma mtumishi wake Kambar. Kambar akaja na birika la maji, Ali akachukua udhu. Alipotawadha Ali, alipofika kwenye miguu, wa masaha ra'sahu wa rijlaihi, akapaka kichwa chake na miguu yake miwili. Hadithi ya tano ni hadithi ya Abbad ibn Tamim kutoka kwa baba yake. Baba yake anasema, kwa macho yangu mawili haya hapa, haya haya haya, kwa macho yangu mawili nilimuona Mtume akichukua udhu akapaka uso wake, akapaka kichwa chake na miguu yake miwili. Hadithi ya sita ni hadithi ya Ali ambayo inathibitisha kwamba udhu kwenye miguu miwili ni kupaka. Hadithi ya saba ni hadithi ya Rifaa ibn Rafi', ya kwamba yeye alimsikia Mtume akisema swala haikubaliwi isipokuwa kwa kuchukua udhu wa kisawasawa. Na udhu wa kisawasawa ni kufanyaje? Wayamsahu ra'sahu wa rijlaihi, na apake kichwa chake na miguu yake miwili. Hadithi ya 8 ni hadithi ya Abdallah ibn Amri. Hadithi hii ya Abdallah bin Amri anasema tulisafiri pamoja na Mtume, Mtume akafunza udhu. Katika udhu aliyoufunza ilikuwa ni kupaka miguu miwili. Hadithi ya 9 ni hadithi ya Abu Malik al-Ash'ari. Abu Malik al-Ash'ari aliwafunza watu udhu wa Mtume. Katika udhu waliowafunza, wa masaha biraasihi wa dhahari qadamaihi, akapaka kichwa chake na juu ya mgongo wa miguu yake. Hadithi ya 10 ni hadithi ya Abbad ibn Tamim al-Mazini kutoka kwa baba yake, anasema nilimuona Mtume kwa macho yangu mawili akitawadha na akipaka juu ya miguu miwili. Hadithi ya 12, hadithi ya 11 ni hadithi ya Aus ibn Abi Aus Athaqafi. Yeye alimuona Mtume akiwa kwenye gurupu la watu Taif, akichukua udhu wa masaha ala qadamaihi, akapaka juu ya miguu yake miwili. Hadithi ya 12 ni hadithi ya Rifaa ibn Rafi', anasema nilikuwa nimekaa mbele za Mtume, akaja mtu mmoja akenda akaswali. Mtume akawa anamwambia huja swali wewe kisawasawa, anamrudisha takriban mara tatu. Mwisho Mtume akamfundisha namna ya kuchukua udhu. Katika mafunzo hayo aliyosomesha Mtume alimwambia wayamsahu birasihi warijilaihi, na anapaka kichwa chake na miguu yake. Hadithi ya 13 ni hadithi ya Anas, ni hadithi afwan ya Ibnu Abbas, ni hadithi ya Ibnu Abbas. Hadithi ya Ibnu Abbas inazungumza ya kwamba walizungumza habari ya kupaka miguu miwili mbele za Umar na Saad na Abdallah bin Umar. Naomba nisikilize kwa makini hadithi hii, hadithi nzuri sana hii, iko kwenye Durrul Manthur ya Alimamu Suyuti, juzuu ya 3 kurasa wa 29. Durrul Manthur ya Alimamu Suyuti, juzuu ya 3 kurasa 29. Anasema Umar, anasema Ibn Abbas, tulizungumza habari ya kupaka mguu. Alikuwepo Umar kwenye hicho kikao na Saad na Abdallah bin Umar. Umar ibn al-Khattab akasema hivi, Saad anajua fiqhi kuliko wewe Abdallah bin Umar. Yani Umar ibn al-Khattab anamwambia mwanawe kwamba Saad anajua fiqhi zaidi kuliko wewe. Umar akasema sisi hatupingi. Naomba nirudie tena maneno haya, lakini naomba salawatu kwanza. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Umar ibn al-Khattab anasemaje? Anasema sisi hatupingi kwamba Mtume alikuwa akipaka miguu miwili. Bado sijaeleweka, bado sijaeleweka. Hadithi inasema hivi, Umar ibn al-Khattab anasema hivi, sisi hatupingi kwamba Mtume alikuwa akipaka miguu miwili. Hadithi ya 14 ni hadithi ya Urwa ibn Zubair ya kwamba Jibril aliposhuka alimshukia Mtume mwanzo wa bi'tha, baada ya Mtume kukabidhiwa swala tano.
Jibrili alipokuja akafanya muujiza, akapiga kwenye ardhi, akatoka maji, chimbi ya maji. Yalipotoka maji, Jibrili akaanza kutawadha, huku Sayyiduna Muhammad anamwangalia Jibrili kwa macho yake mawili. Jibrili akachukua udhu mpaka akafika kwenye kichwa na miguu. Urwa ibn Zubair anasema alipofika hapo, wamasaha biraasihi warijilaihi, Jibrili akapaka kichwa chake na miguu yake miwili. Alafu sasa mwisho, fafaala nabiyu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama kama raa Jibraila yafalu. Muhammad akafanya kama alivyokuwa akifanya Jibrili, kama alivyomuona Jibrili akifanya. Akachukua udhu ule ule, alipofika kwenye kichwa akapaka na miguu akapaka, hakuosha. Hadithi ya 15 na ya mwisho ni hadithi ya Abdurrahman bin Jubair ibn Nufair kutoka kwa baba yake kwamba Jubair alifika kwa Mtume pamoja na binti yake ambaye baadaye Mtume alimuoa. Mtume akaitisha chombo cha udhu. Mtume akafanyaje? Akaosha mikono yake, akaisafisha vizuri, alafu akasukutua, alafu akapandisha maji puani, alafu akaosha uso wake na mikono yake miwili mara tatu tatu. Thumma masaha ra'sahu wa rijlai, akapaka kichwa chake na miguu yake. Hadithi ya Abdurrahman ibn Jubair. Hadithi 15 masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama wamemuona Mtume au wamemsikia kuhusu habari ya udhu, miguu ikipakwa na wala sio ikioshwa. Hadithi hizi ndizo zinakili zote. Mashehe zangu, sikuzitoa kwenye vitabu vya Mashia, nimevitoa kwenye vitabu vya Masuni. Katika vitabu hivyo ni Musnad ya Imam Ahmad bin Hanbali, hadithi ya 489, ni Kanzul Ummali ya Almuttaqi Lhindi, hadithi ya 26863, na vile vile hadithi ya 26922, na vile vile hadithi ya 26908, na vile vile hadithi ya 26822, na vile vile hadithi namba 91 ya Musnad Ahmad bin Hanbali, na vile vile Sunan Ibn Majah hadithi ya 460, na vile vile Sunanu Nasai juzuu ya pili ukurasa 226, na vile vile Sahihu al-Bukhari juzuu ya kwanza ukurasa 23 mlango babu man rafa'a sautahu bililmi min kitabu lilmi, kitabu lilmi hadithi ya kwanza mlango babu man rafa'a sautahu bililmi, na vile vile ukurasa 342 ya Musnad Ahmad bin Hanbali, na vile vile hadithi ya 460 Sunan Ibn Majah, Tafsiru Tabari juzuu ya 6, Mu'jamul Kabiri juzuu ya kwanza litabarani, Mu'jamul Kabiri litabarani, na vile vile Mustadraku Sahihaini ya al-Imamu al-Hakim an-Naishaburi, na vile vile Ad-Durul Manthur ya al-Imamu Suyuti, Na vile vile Aljassas Alkhasaisu Lkubra, na mwisho ni Usudul Ghaba fi Tamyizi Sahaba, juzuu ya 5 kurasa 156. Lau Waislam Ahlusunna wangejua kwamba kumbe ndugu zao Mashia wanapopaka mguu tegemeo ni hadithi hizi hizi zilizoko ndani ya vitabu vyetu, kusingekuwa na ugomvi wala kusingekuwa na kuvutana. Watu wangeheshimiana, watu wangekaa pamoja, watu wangependana, kwa sababu la ikraha fi din, hakuna kumlazimisha mtu katika dini. Na ndiyo malengo ya kikao hiki cha Ujue Ushia, maudhui yetu ikiwa ni wajue Mashia. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a salawat.